Tume au mimi kwa niaba ya tume hatujasema kwamba uchaguzi mkuu utafanyika pamoja na kura ya maoni. Kilichokuwa kimesemwa kutokana na swali lililoulizwa na mwandishi mmoja ni kama je, taratibu au sheria zinaruhusu kura ya maoni ikafanyika pamoja na uchaguzi mkuu. Niliongea tu kwa jumla kwamba kimsingi, kisheria, kikatiba na taratibu hakuna kinachokataza hivyo vyote kufanywa kwa pamoja. Lakini nikasema tu kwamba kuna changamoto nyingi ikiwa utaamua kufanya hivyo viwili kwa pamoja, yaani uchaguzi mkuu na kura ya maoni kwa pamoja. Yapo mambo mengi ambayo yanaleta ugumu wake. Kwa mfano, swala la kampeni. Huku unapiga kampeni ya kuipokea au kuikataa katiba, huku kunapigwa kampeni ya watu wachague viongozi wanaowataka na kadhalika na kadhalika. Hilo linaweza kuparanganya watu, na katika hali hiyo si vizuri kufanya hivyo. Kwa hiyo upande wa tume, mpaka naongea na mwandishi huyo, tulikuwa hadi sasa hatujaamua kwamba kura ya maoni itafanyika pamoja na uchaguzi mkuu. Isitoshe, mpaka dakika hii tume haijaamua ni lini kura ya maoni itafanyika. Kubwa ni kwamba kama hivi sasa hivi tunaendelea kwenye mikoa ya huku kusini, ni kwamba kubwa letu kama nilivyosema hapo awali ni kukamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu. Kwa hiyo kura ya maoni itakuja kwa kupangwa, tume itakuja kuamua wakati huo tutakuwa tumekamilisha kura kuboresha daftari. Nilisema kwamba uchaguzi mkuu Oktoba, kwa kawaida huwa tunafanya wiki ya mwisho ya Oktoba. Huko pale pale, kwa sababu kwanza hilo ni swala la kikatiba, swala la kisheria ya uchaguzi, kwamba maisha ya bunge na ndio maisha ya serikali pamoja na rais ni miaka 5 ambayo inaisha kwa kawaida juma la mwisho la Oktoba. Kwa hiyo tunasema itakuwa liko huko pale pale, kwa maana kwamba kwa wakati huo, kwa jinsi tunavyokwenda, nina uhakika tutakuwa tumekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu. Kwa hiyo wananchi wasipotoshwe na matamshi ya baadhi ya viongozi kwamba tume inafanya utaratibu wa kufanya kura ya maoni na uchaguzi mkuu kwa pamoja. Mwisho, katika upotoshaji huo huo, nimetakiwa na baadhi ya viongozi wa vyama kwamba nitoe tamko langu kwamba kura ya maoni itafanywa pamoja na uchaguzi mkuu. Mimi sioni cha kutoa. Unatoa kile ambacho kipo. Sasa mimi naombwa nitoe kile ambacho hakipo, kwa maana kwamba tume haijasema kwamba vitachanganywa. Sasa naombwa nitoe hiyo tamshi hilo kivipi? Kwa hivyo ni tamshi ambalo haliko, inakuwa tu ni hisia zao. Kwa hivyo wananchi, ningeomba kupitia kwako mwandishi waelewe kwamba tume aslani haijasema hata siku moja kwamba itafanya uchaguzi mkuu pamoja na kura ya maoni. Hayo maandalizi wanayosema kwamba wameona kwamba labda kuna tenda imeanza kufanyika kwa ajili ya vifaa fulani fulani kwa ajili ya kura ya maoni, hiyo ni kawaida. Upende usipende, jukumu la kuendesha kura ya maoni ni la tume. Iwe lini, kesho, kesho kutwa au hata baada ya uchaguzi mkuu, maandalizi lazima yaanze kufanywa. Kwa hivyo kama wameona kwamba kuna maandalizi fulani fulani yanafanywa, ni kawaida tu, lakini hiyo haina maana kwamba ni kwa ajili ya kufanya kura ya maoni wakati wa uchaguzi mkuu.